Msaidizi wa mkuu wa kituo kikuu cha polisi Morogoro, Inspekta Anosisia Joseph Mwaseba, akifungua semina hiyo kwa niaba ya kamanda wa jeshi la polisi wilaya ya Morogoro, amesema semina hiyo inafanyika muda mwafaka kutokana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili katika jamii.
Sisi kama jeshi la polisi tunahangaika ni wapi tumekosea, lakini nyie kama taasisi mmeona mbali zaidi. Hawa vijana hapa wakipata maadili mema wakakuwa nayo, wanakuwa vijana wema baadaye, lakini hawa hapa wakipotea, hawa ndio baadaye tutakutana nao ni panyarodi, lakini kumbe wakulaumiwa ni sisi jamii.
Akizungumza kwa niaba ya chuo cha MUM, mkuu wa kitivo cha masomo ya Kiislamu chuoni hapo, Dr. Bilali Majuva, ameeleza dhamira ya kuandaliwa kwa semina hiyo.
Kuna vitu mnalaumiwa nyinyi polisi, wakati lawama si za kwenu, sisi walezi, wazazi, shule zetu. Naamini tukishirikiana tunaweza tukaijenga jamii yetu. Na sisi kama jamii, kama taasisi, iko haja ya kusaidia serikali. Tukaja na mpango huu wa programu ya malezi kwa watoto. Na hao watoto hawatoki shule moja, ni shule mbalimbali za hapa Morogoro. Tukifanikiwa hawa, naamini tutafika mbali zaidi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Gohalema kata Mwembesongo, Olisie Rashid Suleiman, eneo ambalo inafanyika semina hiyo, ametaja utandawazi kuwa ni changamoto kubwa inayosababisha mmomonyoko wa maadili kwa watoto.
Vipindi vya televisheni vinamomonyoa maadili. Hili nalo tunapaswa kuwa makini nalo. Sio wewe ni mtu wa jikoni tu, ni mtu wa kijiweni, ni mtu tu wa kutoka, mtoto katazama televisheni anakuvizia wewe uko jikoni, ndani anaweka kwenye vipindi ambavyo havina tija, vinammomonyoa kimaadili. Kwa hiyo tunahitaji kusimama kwenye nafasi zetu kama wazazi.
Utandawazi umefanya wazazi wengi wasikae zaidi na watoto wao nyumbani sana, kwa sababu pia wanategemea wazazi malezi ya watoto kwa watu wengine, wakati wao wakishughulika na mishughuliko mingine ambayo ndio inaonekana kuwa ni lazima kwao.
Kwa hiyo kubwa nawahimiza wazazi walete watoto wao, wasione tabu wakiambiwa kuna chaji ndogo, mfano kama shilingi 75,000. 75,000 ni kwa ajili ya muda wa wiki mbili watakaokaa, ile pesa wataitumia wao wenyewe.
Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdul Hamidu Shabani, Mahaasin TV.